Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote chama chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, baada ya tetesi nyingi na taarifa nyingi kuhusiana na Haji Sunday Manara kutompost C.E.O mpya wa klabu ya soka ya Simba bibie Barbara Gonzalez, hatimaye siku ya leo ameweza kumpost katika picha ya pamoja ambayo amepiga na C.E.O mpya ambaye ameteuliwa siku ya Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa Septemba mwaka 2020. Ukitizama kwenye Instagram page ya Haji Manara ameweza kupost picha akiwa na C.E.O mpya wa klabu ya soka ya Simba na kisha kuandika caption ndefu ambayo imewafanya watu wengi ambao walikuwa na maswali pengine kuweza kupata majibu. Manara aliandika, na washangaa wanaohoji why sijampost C.E.O mpya wa Simba. Nimeona mahali wanasema eti hatuna maelewano. Ah, la la la. Yaani mtu niliyefanya naye kazi kwa karibu na ninayejua uwezo wake na anayejua vema uwezo wangu, nitakuwa naye ugomvi upi? Nisikilizeni mimi wanasimba wenzangu, Barbara sio tu anastahili kuwa C.E.O wa mabingwa wa nchi, lakini pia bali ni mtu atakayetufikisha tunapopataka, na niwahakikishie pia nitamsaidia kwa gharama zangu zote ili atimize kiufasaha mema yote aliyokusudia kutuletea klabuni. Kisha akaweka emoji ya shukrani kwa Barbara Gonzalez kwa uteuzi wake huo katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hivyo ndio jinsi ambavyo Manara ametoa postage yake hiyo kwa Barbara Gonzalez ambaye ni C.E.O mpya wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia C.E.O mpya huyo amejitokeza na kuweka vipaumbele vyake hadharani mara baada ya uteuzi wake, uteuzi ambao uliibua maswali mengi kwa baadhi ya wanachama. Tunakumbuka challenge iliyokuwa inaendelea Twitter baina ya mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji dhidi ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla, japo imeshamalizika hiyo, lakini muda mfupi baada ya kuteuliwa kwa mtendaji mkuu huyo C.E.O wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez ametangaza mambo matatu atakayoyapa kipaumbele katika kuhakikisha timu hiyo inapiga hatua kubwa nje pamoja na ndani ya uwanja. Akizungumza, Gonzalez ametaja vipaumbele hivyo kwa kuifanya chapa, yani brand ya Simba, kuinufaisha kiuchumi klabu hiyo, uhusiano mzuri na vyombo vya habari pamoja na matumizi yenye tija. Kuna idara za kazi inahitaji kuboresha. Ya kwanza ni kwenye mapato. Mimi naona Simba ni brand ama chapa kubwa, lakini kutafsiri kwenye soko ni tofauti. Hivyo kazi yangu ya kwanza ni kutafuta revenue streams, yani vyanzo vya mapato. Ya pili ni kwenye vyombo vya habari. Nadhani tunahitaji ushirikiano mkubwa na vyombo vya habari, sio tu hapa Tanzania bali Afrika Mashariki, Afrika na duniani kiujumla. Na tatu ni kupunguza kubana na kutengeneza ufanisi katika matumizi, alisema mtendaji huyo mpya. Barbara alisema ana uzoefu wa kutosha na tayari wa kuongeza nyadhifa ambayo yeye ni mwanamke wa kwanza hapa nchini kuongoza katika klabu ya soka. Nimeupokea vizuri. Mwaka jana Mo Dewji, Try Again, Salim Abdalla pamoja na wajumbe wachache walikuja kwangu kuniomba niwe kwenye nafasi hiyo, lakini nikawakatalia. Nilitaka kupata uzoefu na uelewa wa kutosha, lakini mwaka huu niko tayari. Barbara ni mtu mweledi, ni mtu anayeipenda sana Simba, aliongeza Barbara Gonzalez. Jumamosi Septemba 5, bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba ilimtangaza Barbara kama C.E.O mpya, akiziba rasmi nafasi iliyoachwa wazi na Senzo Mbatha Mazingisa ambaye alitimka kwa wapinzani wao wa jadi, hapa nawazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Lakini baada ya hapo pia, wakati wadau wa soka wakitoa maoni yao wakiungana na wale wanaoendesha ligi ya mitandaoni wakijadili uteuzi wa Barbara Gonzalez kuwa ofisa mtendaji mkuu wa Simba, mabosi wa klabu hiyo wamefichua mchakato mzima ulivyokuwa hadi kumpa cheo hicho akiwa mwanamke wa kwanza katika soka hapa nchini, hasa kwenye vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga. Barbara alitangazwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mohamed Dewji juzi mchana kuziba nafasi iliyoachwa na Senzo Mazingisa ambaye alitimkia kwa watani zao wa jadi Yanga na kuibua mijadala mingi mitandaoni ikiwamo kutaka kujua mchakato uliofanyika kumpata Barbara Gonzalez. Licha ya mjadala huo kuwagawa mashabiki, Wakiwamo wale wanaunga mkono uamuzi huo na wengine wakiuponda. Lakini siku ya jana makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdalla almaarufu kama Try Again amefichua kila kitu ambacho kilikuwa paka kumpata Barbara Gonzalez. Try Again alisema uteuzi wa Barbara haukufanyika kienyeji, bali ilitokana na wasifu na uzoefu alionao na aliombwa na bodi kushika nafasi ya wadhifa huo wakati ambapo Senzo aliondoka. Try Again akaeleza, mnajua Senzo alipoondoka ghafla tulimkaimisha Barbara, ukizingatia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Alipewa kukaimu kwani Senzo aliondoka kipindi tunajiandaa na maandalizi ya msimu na yale ya ile siku ya Simba Day, alisema Try Again. Aliongeza kuwa katika kipindi chote ambacho Barbara alikaimu nafasi hiyo, japo ilikuwa ni ghafla na muda mfupi, lakini alifanya mambo makubwa na kila kitu kikaenda sawa. Hivyo bodi ikamuomba aendelee kuwa CEO kamili wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ni mwanachama wa Simba, anaifahamu club na amekuwa Simba pia muda mrefu, lakini pia ana uzoefu wa kutosha, na kwa kipindi alichokaimu nafasi hiyo kwa kweli aliwajibika ipasavyo na kufanya mambo makubwa. Isitoshe pia ni Mtanzania mwenzetu, hivyo bodi iliridhika kuona hakuna haja ya kutafuta mtu mwingine kutokea nje ya nchi. Lakini licha ya uongozi wa Simba kutoa ufafanuzi huo, baadhi ya wadau wamekuwa na mitazamo tofauti huku uteuzi huo, huku aliyewahi kuwa rais wa chama cha soka Tanzania FAT sasa TFF Muhidin Ndolanga akisema wanaojadili uteuzi wa CEO mpya wa Simba pengine inatokana na wengi kutojua kiundani muundo wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kuna vitu vinafanyika kwenye klabu ya Simba alafu vinaacha maswali. Unajua kuna tofauti kati ya klabu inayojiendesha kibiashara na klabu inayoendeshwa na wanachama. Nimesoma leo kwenye mtandao wa kijamii kuna mtu anasema uteuzi umefanyika kiujanja ujanja, ni mmoja wa viongozi wa serikali, sijui alikuwa na maana gani, alihoji Ndolanga akirejea alichokiandika waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla tangu Barbara alipotangazwa kuwa CEO wa Simba. Ndolanga alisema japo hafahamu wasifu wa Barbara vizuri, lakini anaamini Simba haijakosea kumteua na hilo limefanyika kwa mujibu wa kanuni na mfumo wa klabu yao. Baada ya uteuzi kumeibuka maneno mengi, nafikiri ni kutokana na mabadiliko ya uendeshaji wa club kutoka kwa wanachama kwenda kwenye hisa. Usingekuwa na maswali kama swala lolote la mfumo huo lingewekwa wazi. Kama klabu inajiendesha kibiashara, maana yake ni nini? Yote yakiwekwa wazi na kutafsiriwa na wataalamu wa biashara, haya maneno yasingekuwepo, aliongeza Ndolanga. Wakati waziri huyo wa maliasili na utalii Dr. Hamis Kigwangalla akionekana kuhoji zaidi uteuzi huo, mwanachama mwingine wa Simba, mwanasiasa maarufu Zitto Zuberi Kabwe, yeye aliunga mkono uteuzi huo akidai Barbara ana sifa zote kutokana na jinsi na experience yake na asihukumiwe kwa jinsia yake, sawa na alivyoandika Flaviana Matata, mwanamitindo wa kimataifa wa hapa nchini Tanzania. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaenda kwa siku ya leo, na tumeshuhudia ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara akiweza kumpost kwa mara ya kwanza CEO mpya na kuweka wazi kwamba hana tatizo naye kama jinsi ambavyo ilikuwa imeandikwa, kwa sababu tangu uteuzi ulivyofanyika siku ya Jumamosi Septemba 5, Manara hakuwa ameposti jambo lolote linalohusiana na CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba. Sana aliwataka wana Simba wa focus kwenye mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba waliokuwa wakialikwa na EF katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale mkoani Mbeya. Kwa hiyo leo akapata nafasi ya kukutana naye in person katika ofisi za klabu ya soka ya Simba na akaweza kumpost katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, lakini pia akitangaza kwamba anamsupport na anaamini kwamba Barbara atawafikisha Simba katika sehemu ambayo wanaweza kuitaka. Lakini pia umeweza kusikiliza maoni ya aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa chama cha mpira hapa nchini Tanzania FAT, ambayo sasa ni TFF, Muhidin Ndolanga, naye akilizungumzia swala hili, kitu ambacho kimezua mizozo ama mjadala mitandaoni, akidai kwamba wengi hawana uelewa na hichi ambacho kinaendelea na pengine inabidi bodi iweze kutoa elimu kubwa kwa wapenzi na wanachama na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania ili waweze kuelewa jinsi gani ambavyo mifumo inaweza kuendelea. Kwa hiyo ni taarifa ambazo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yanaendelea, lakini pia ukaweza kusikia vipaumbele vitatu ambavyo amevizungumza CEO mpya Barbara Gonzalez. Kipaumbele cha kwanza ikiwemo ni kuongeza vyanzo vya mapato, lakini kipaumbele cha pili ni kuweza kupanua ule wigo wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia kutengeneza mahusiano bora na vyombo vya habari sio tu Tanzania lakini Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Hayo yalikuwa maneno ya Barbara Gonzalez, CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Nipe mawazo yako wewe kuhusiana na vipaumbele hivyo vitatu ambavyo ni vipaumbele ambavyo Senzo ilisemekana amevishindwa. Unahisi Barbara Gonzalez kwa uteuzi wake uliofanyika Septemba 5 ataweza kuvikabili vipaumbele hivyo vitatu alivyovitaja?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.